My mind. Never let me go. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone.
Tujitahidi tu kuchapa kazi, mambo mengine yatakuja wenyewe. Hakuna haja ya kwenda kwa babu wala kwa bibi wala kwa nani. Tu sote tumtegemee Mwenyezi Mungu, ndiye ambaye anatoa. Hao wote waliopata, nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyejalia wapate. Kwa hivyo na wale ambao hawakubahatika wasivunjike moyo, iwe ni chachu ya kuwafanya wafanye kazi zaidi. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anamuona kila mtu, anaona sasa huyu anafaa kupewa hichi kwa wakati huu na huyu anafaa kupewa hichi kwa wakati huu. Kwa hivyo niwatakie kila laheri katika majukumu yenu, popote pale ambapo mtapangiwa kufanya kazi kwa mujibu wa vyeo vyenu na nafasi zenu, mkachape kazi. Hilo ndo zaidi nilisema ni wasia wangu kwenu. Afande, kwa kusema hayo machache, nashukuru sana, na sasa nikukaribishe ili uongee na hadhara hii na hatimaye tuendelee na taratibu nyingine kama alivyotueleza MC. Asante sana afande.
Kama nilivyosema siku ile ya mwanzo tu wakati unapanda vyeo hivi, cheo si pambo la bega, kwamba sasa wewe ni kuonyesha tu nyota sita baada ya mbili, lakini zaidi ni kuonyesha mabadiliko ya kiutendaji, mabadiliko ya kitabia. Lakini wanasema ile output yako sasa iweze kutofautika na kule ulikotoka. Kama ulikuwa ni inspector umekuwa ASP, lazima mabadiliko yaonekane na watu wahisi kwamba huyu sasa ni ASP wa chuo cha mafunzo. Usiwe na tabia zile zile tu, mienendo ile ile, bado unahimizwa kaweka, yani tofauti tofauti ulipokuwa assistant inspector na sasa hivi umekuwa inspector, huko vile vile inakuwa haina maana. Kwa hiyo kupanda vyeo kuendane na utendaji kazi uliotukuka, kuendane na mabadiliko ya tabia. Tabia ziwe njema, lakini utendaji kazi uwe mzuri wa kuweza kupigiwa mfano na kila mtu. Tumeelewana? Kila mmoja kwa nafasi yake pale alipo hakikishe anadumu katika yale mambo matatu: rasilimali zetu kuzitunza, kufika mahala tujitegemee, lakini tufike wakati tuchangie serikali, na inawezekana. Tumeelewana? Baada ya kusema hayo machache, nishukuru sana. Kabla ya kukamilisha, nisisahau kuwashukuru sijui tuseme kamati ama nini iliyoandaa hiyo sherehe. Ingawa hatujala, lakini imani chakula kitakuwa kitamu na Mungu atalipa baraka sana. Asanteni sana.
Haya.